Na Mikoi Kisugu hapa kwa namna ambavyo shughuli ya visiwani kule Zanzibar imemalizika. Tupo mjini Dar es Salaam kwa namna ambavyo tunamulika mnyama Simba baada ya kutua hapa. Mambo ni mengi sana, kurudi katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kombe la CRDB. Mikoi Kisugu, upo vizuri kwanza?
Ya, niko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumerudi salama Zanzibar.
Mambo yanasonga.
Tumefika Dar es Salaam, rudi jana mapema tu asubuhi kupitia moja za usafiri ya boti ya Azam Marine. Ni moja ya boti bora kabisa na boti za kisasa na ni washauri wa Tanzania wengi pindi wanapoamua kusafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar, kutoka Zanzibar kuelekea Dar es Salaam, kwa maana kwa kuelekea Zanzibar au Zanzibar kuelekea Dar es Salaam, kwa maana watumie usafiri wa Azam Marine. Zimekuwa na boti bora, zimekuwa boti za kisasa, boti ambazo za spidi zinakwenda kwa muda, lakini pia unapata huduma zote za kijamii ukiwepo ndani ya ile boti, na hakika kwamba niko vizuri, niko salama, niko sawa sawa.
Bana Mikoi Kisugu yupo vizuri, yupo salama kama alivyozungumza. Bana Mikoi, baada ya mnyama Simba kukosa taji la kombe la shirikisho barani Afrika, kuna klipu hivi sasa ambazo zinatembea mitandaoni na wewe ukazungumza pia mkikosa kombe la shirikisho barani Afrika basi Haji Manara ahusike kwenye kukuchapa viboko. Haji Manara ameibuka Mikoi Kisugu kwa namna ambavyo ahadi uliweka. Kwako una lipi la kuzungumzia kwenye kile ambacho kinaendelea mitandaoni, lakini pia mlikosa kombe la shirikisho barani Afrika, ukaonekana ulifanya mazoezi ya kulibeba lile kombe. Watu wanahoji Mikoi Kisugu.
Kwanza nami nimelisikia, lakini pili nimpongeze rafiki yangu mtani wangu Haji Sunday Manara kwa namna ambavyo library yake inafanya vizuri. Naamini kwamba ametoa picha ambayo nimefanya nanyi waandishi mazungumzo takriban miezi miwili iliyopita, lakini naamini yale maneno kumbe Haji Manara aliguswa, na ndio maana akachukua ile klipu akaiweka baadaye kama kwa ushahidi. Lakini wakati klipu ile naiweka, Simba naamini anacheza mechi ya kwanza au mechi ya pili ya shirikisho barani Afrika. Dhamira na nia nilizungumza kwamba Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kwanza niliamini kwa mtazamo wa Haji Manara, kwanza alitakiwa anipongeze kwa namna ambavyo utabiri wangu ulikuwa 90% unakwenda kuelekea. Lakini cha pili, kwenye mazungumzo yangu niliweka ahadi kwamba Haji aje nyumbani kama Haji aje kunihukumu kwa kile kile ambacho nilichozungumza. Niwaambie tu waandishi wa habari pamoja na Watanzania pamoja na wanasimba wenzangu, niko tayari kwa 100% kutoka moyoni kutimiliza ahadi ambayo nilomwekea Haji Sunday Manara.
Mikoi, naomba urudie.
Niko tayari kutimiliza ahadi niliyomwekea mtani wangu Haji Sunday Manara.
Upo tayari kuchapwa viboko?
Yes, na leo namwambia, naamini taarifa hii Haji ataipata mapema. Mungu akiendelea kunipa na afya njema, saa 10 kamili za jioni nitakuwa nyumbani. Aje. Moja, sisi Waislamu ni kutimiliza ahadi ambayo ulioiweka. Kwa sababu naamini kipindi ambacho naweka ile ahadi, Mungu aliumba mbingu na ardhi ananisikia. Nimwambie tu ukae. Aje. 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 Niko tayari kutimiza ahadi kana kwamba jinsi ambavyo nilivyoiweka. Niko tayari kulala mbele ya familia, watoto wangu wakiwa wananishuhudia, Haji Manara aje kutimiza ahadi yake ambayo niliiweka. Kwa hiyo mimi niko tayari, sina wasiwasi katika hilo. Namkaribisha Haji muda wote, wakati wote, lakini leo saa 10 ndio nitakuwa maeneo ya nyumbani aje kutimiza ahadi yake.
Baada ya ile clip Haji Manara ndio hivyo naye akaibuka akasema wakunisindikiza ni nani kwenda kuitimiza hii ahadi ya Haji Sunday ya Mikoi Kisugu. Kuna namna ambavyo ile ahadi umeiweka Mikoi, kwa namna ambavyo Simba ibebe ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini ikaenda ndivyo sivyo. Kuna clip hivi sasa ambayo inatembea mitandaoni kuhusiana na lile kombe ambalo unasema hii tunabeba na mkakosa ubingwa wa kombe la shirikisho Mikoi. Watu wanahoji kwa namna ambavyo mmekosa ubingwa, lakini klipu zinatembea ni wewe kulibeba lile kombe na kufanya maandalizi ya kulibeba kombe la shirikisho Mikoi Kisugu.
Kwanza niwapongeze watu wote ambao wanaitembeza ile clip. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia kuwa na afya njema sana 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 sana, na waendelee, wasiache. Moja, mimi ni mwanahamasa wa Simba Sports. Lakini pili, mimi ni mshabiki wa Simba Sports. Lakini tatu, mimi ni mwanachama wa Simba Sports. Kila mmoja anajua tunapokwenda kwenye fainali lazima kuna vitu vitengenezwe kabla ya fainali kwenda kunogesha ile fainali yenyewe. Unajua, niwaambie hadithi moja, kitu kimoja niwafunze sana Watanzania. Mtanzania yote mwenye asili ya kwenda kununua nyama ya ng'ombe buchani, Kabla hujaingia ndani ya bucha kwenda kununua nyama, nje unakuta picha yenye alama ya kichwa cha ng'ombe au picha ya ng'ombe. Anakuwa ng'ombe? Anakuwa ng'ombe?
Unamaanisha nini hapa Mikoi?
Maana yangu kwamba kombe lile lilikuwa ni ubunifu. Na watu wengi wanakuja katika lugha ambazo za utani, wakiendelea kunitania ambao mimi nazipokea, wakiona namna ambavyo mimi nimebeba lile kombe. Lakini tunaangalia fainali nyingi duniani, lazima kwenye fainali kuna vitu lazima kwenda kunogesha kwenye fainali. Na kuna watu wengine wanaona ajabu, hususan watani wangu, kwa sababu wao hawajapata nafasi ya kucheza fainali, hawajui vitu gani ambavyo vinatakiwa kunogeshwa kwenye fainali. Mimi nilifikiri waandishi wa habari mtanipongeza kwa ubunifu, kwa kwenda kunogesha fainali.
Watu wamehoji pia kuhusiana na kuna namna ambavyo kile kikombe kimetengenezewaje Mikoi Kisugu. Kelele nyingi watu wanauliza ilikuwaje kuwaje kwanza kwenye lile kombe.
Ni ubunifu. Ni ubunifu ambao sisi tumekaa tukafikiria, mimi na rafiki yangu Hasani Lete Mzungu, yule jamaa anapenda kuvaa nguo nyeupe kama za trafiki, tukakaa kwa wataalamu, tukatoa pesa, tukaenda kufanya ule ubunifu. Lakini moja, wakati tunatengeneza kile kikombe, dhamira yetu na nia yetu kwenda kuendeleza hamasa kwa wanasimba ili kuhakikisha kwamba wanasimba tunakwenda kujaa katika uwanja wa New Amaan Complex. Tumefanikiwa kwa 100%. Leo hii nenda kaangalie mpira wenzetu South Africa unavyokwenda kuchezwa. Mashabiki wanakuwa wabunifu kwenye mpira ili kuleta ladha kwenye football.
Ina maana kile ulichokifanya Mikoi ilikuwa ni ubunifu.
Yes. Kuna mtu mmoja anaitwa Sam Kumaro kutoka South Africa. Wa South Africa mara nyingi wanapokwenda katika mpira wanaweka plate number zile wanachora hapa hapa juu. Naamini kuna mechi moja ya KMC. Kumaro ni moja mwanachama wa klabu ya Simba. Tulipokwenda kucheza ile mechi, alipotoka South Africa kuja kushuhudia ile mechi, alikuja na vile vibao. Maana yake ule ni ubunifu. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo mbunifu ni mtu ambaye anatakiwa apongezwe. Kwa hiyo mimi kutengeneza lile kombe, tulikuwa na ubunifu na kutembea nalo kwenye hamasa ili tunahamasishe watu zaidi waje kuisupport timu yao, na niwashukuru katika hili tulifanikiwa, na ndio maana tulijaa katika uwanja wa New Amaan.
Bana Mikoi Kisugu, tukiachana na hilo Simba kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ni kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Inaonekana Young Africans ndio wamefurahi zaidi RS Berkane kufanikiwa kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho kuliko hata hao wenyewe. Young Africans, kinachoendelea hivi sasa Mikoi unakiona. Kwako hiki unakizungumziaje? Ali Shabani Kamwe ameibuka na kusema kwamba kwenye ule mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns amekagua vizuri kwamba lile goli alilofunga Stephane Aziz Ki lilikuwa si goli. Kwako una nini cha kuzungumza Mikoi Kisugu?
Kwanza niwapongeze sana watani zangu hawa. Zairi shairi wanaonyesha kwamba mitazamo yao ni midogo. Unajua, ngaja kabla sijakwenda kwenye majibu yako, nikupe mfano uliokuwa mdogo sana. Mtoto wako anasoma shule. Darasani wako watoto zaidi ya 52. Anarudi na matokeo ya mtihani ambayo alofanya, unaona mtoto wako amekuwa nafasi ya pili. Mtoto huyu ameferi, amefanikiwa.
Amefanikiwa.
Sio vizuri? Lakini anatokea jirani, mtoto wake kwenye mtihani kwenye watu 50 amekuwa wa mwisho. Alafu yeye huyu aliyekuwa mtoto wake wa mwisho anasimama mbele za watu anakwenda kumzomea ambaye mtoto wake amekuwa wa pili kwenye mtihani. Na hii Ali Shaban Kamwe anaonyesha utoto wake.
Kwenye hili Mikoi Kisugu
Lete seme, Ali Shaban Kamwe anaonyesha utoto wake. Mtu aliyezaliwa, mtu ambaye aliyemaliza shule mwaka 2000. Mwaka 2000. 2005 mtu anamaliza shule ya msingi Kigamboni. Sio vizuri? Hawezi kuwa na tafakuri kubwa na mtazamo mkubwa kwenye football. Leo hii katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, Tanzania tulikuwa na timu ngapi? 4. Leo mwandishi, ukiulizwa timu gani imefanikiwa kwenye mashindano unasema hivi.
Kutoka wapi?
Hapa Tanzania timu mbili tulipeleka Champions League, timu mbili tulipeleka shirikisho barani Afrika.
Simba Sports.
Zote hizi katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Ipi ilofanikiwa?
Ni mnyama ambaye amefika fainali.
Wewe jiulize, hao waliopiga kelele akina Ali Shaban Kamwe.
Mikoi, mbona hapo nafurahi zaidi?
We kutianga tianga.